Imechezwa kwa sababu mechi hii ilikuwa ni ambayo ilitakiwa tucheze. Nadhani wenzetu walipata tatizo la ajali na tumecheza nao leo, tumemaliza mchezo tukiwa na ushindi. Ni jambo kubwa na tunamshukuru Mungu.
Alama tatu za siku hii ya leo kwenu nyinyi, kuna wiki ya mapumziko au zaidi ya mwezi, kwenu nyinyi binafsi kama viongozi zinatafsiri nini?
Alama tatu ni muhimu kwa sababu hii ni ligi na tunategemea kwamba tutakapopata alama nyingi zaidi ndio tutakapoweza kufikia malengo ya ubingwa. Kwa hiyo kila alama ambayo tunaipata inatusaidia kuongeza mafanikio katika lengo tulilokusudia.
Asante, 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 asante coach, asante coach.
Kwa hiyo tunashukuru.
Dodoma Jiji mechi ya kwanza kidogo aliwapa changamoto, labda pengine kama viongozi na jopo zima la benchi la ufundi, unahisi ni maboresho gani mlifanya zaidi na mpaka mnashinda mabao 6-0?
Sasa hiyo ni jambo la kiufundi sana, inaweza akazungumzwa na makocha, lakini tunachosema tu kwamba Dodoma Jiji hawana timu mbaya, ila labda pengine wakati mwingine huwa wanasukumwa tu na upepo ambao unawafanya kama hivi leo wamekuja wamekamia, wameahidiwa hela, na ni jambo la kustaajabisha. Hata nyinyi waandishi, hao walioahidi wao hela, kwa nini hata wasiwape pole walipokuwa wamepata ajali? Sasa hizo hela walizowapa wawaachie ili waweze kuendelea kujitibia na majeraha.
Tutegemee nini kwa Simba ijayo?
Timu inaendelea na ligi inaendelea. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ligi inaendelea na tuko katika nafasi nzuri.
Kwenu nyinyi wakiwa wanaahidiwa kama hivi inaondoa kiasi fulani kwenye.
Haituondoi, inatusaidia kutupa changamoto ya kutosha. Simba haiwezi kuogopa kucheza na timu yoyote. Simba inatoka hapa inaenda kumfunga mtu nyumbani kwake na timu kubwa itakuwa timu za hapa. Ni jambo la kawaida. Asanteni sana.
Asante mwenyekiti.